I think nikiwa niko natural I look more pretty kuliko nikiwa na makeup, yeah.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na Mama Ongea na Mwanao. By the way, hii ni kipindi kingine tena na tuambie kuhusiana na hiki.
Yes, hii ni kipindi cha, naweza kusema kwamba ni season 2. Season ya kwanza ilikuwa 2015. Tunashukuru Mungu kwamba rais wetu mstaafu alitubless na yeye ndo ilikuwa ndo wito wake alivyotuita akatuambia, naombeni come up with something ambaye itaweza kupush campaign. Yani nyie kama wasanii mna nafasi yenu kwenye jamii, tunataka come up with something ambaye itaweza kupush campaign. Kwa hiyo tulipopeleka proposal hakufikiria mara mbili, akasema go ahead, niko nyuma yenu. So this time around tumerudi tena season 2 na nadhani kwamba tumerudi even bigger and better kwa sababu tunachofanya yani kazi yetu ni ndogo sana. Ni yani moto yetu, kuna moja moto yetu tunasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo tunanadi vitu ambavyo vinaonekana, si hatuhitaji nguvu nyingi kumpigia kura au kuwashawishi watu wampigie kura rais wetu pendwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaenda kuanza kazi upya rasmi. Kazi inaanza kesho alhamdulillah. Tulienda tukazindua Dodoma, lakini unfortunately mimi sikuweza kuwepo kwa sababu ya utaratibu mwingine na majukumu mengine, lakini nitakuwepo bega kwa bega pamoja na wenzangu and nina imani tutafanyikisha kile ambacho tunatakiwa kukifanya. So ninachoweza kuambia watu ni kwamba this time around wasikwepeshe, wampigie kura rais wetu pendwa John Joseph Pombe Magufuli ili tuweze kumpata Mama Samia Suluhu Hassan, huyo huko anatajwa, hata sijaenda mbali. So yeah.
So, Wema, sasa hivi we can see baadhi ya wasanii wa movie, wengine wa muziki au wengine ma manager kabisa wanaingia kwenye uongozi wa nchi. Pengine inaweza ikawa nzuri kwa sababu tunahitaji watu damu mpya na ambao wanajua the hustle. Natamani uniambie wewe as an artist unaiona wapi kwenye tasnia yenu?
Yani naiona wapi nini?
I mean, unaipicture wale viongozi kwenda kuwa, I mean, watu ambao wanatoka kwenye tasnia kuwa viongozi. Inakupa picha gani pengine kwenye tasnia yenu?
Kwanza naweza kusema kwamba napata moyo kwamba unajua, labda tu nirudishe nyuma, rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwaga yuko close sana na wasanii, unaona. Na aliweza kutusaidia kwa ule uwezo wake alivyokuwa anaweza, lakini pia rais anakuwa na majukumu makubwa sana, anahitaji push kutoka kwa watu kama ndio hivyo wabunge na viongozi wengine. Sasa kama kunakuwa hamna representative ambaye anaweza akawa anampush kila siku, anakuwa na yeye pia anajisahau kama binadamu. Kwa hiyo nina imani kubwa kuwa na viongozi ambao wanatoka kwenye tasnia inatupa sisi pia urahisi wa ku reach out na kupeleka ya kwetu, kwa sababu kuna yule representative ambaye anatuelewa sana sisi. Sisi tunahitaji mtu ambaye anatuelewa kina. Sisi wasanii tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atatusimamia, atatuelezea kama yeye. Sijui unanielewa, kwa sababu yeye pia anatuishi sisi. So tuna imani kwamba kuwepo na viongozi ambaye wako kwenye tasnia, it's a very good thing for us. Yani nadhani naweza kusema it's a win-win situation kwa wasanii na wale viongozi. Kwa hiyo sisi pia tutawapigia debe wafike kule, kwa sababu wakifika wao ndio sisi hapa tumesaidika.
Katika hao ambao wamepita, yupi ambaye unadhani ikitokea amepita amekuwa mbunge, president akimpa nafasi ya kuwa labda waziri wa habari, sanaa na tamaduni, anaweza akaishape sana game yetu ya Bongo Flava na ya Bongo Movie?
Mwana FA. Yeah.
Why?
Mimi nampendaga tu. Yaani nampenda, afu nahisi ana akili nyingi, alafu he's understanding. Najua yani naweza nikatafuta maneno hapa nikasema yani nikanini, lakini anajua ni mtu ambaye like I think he's very potential.
Okay, Wema, last time wakati mnaanza kutease kuhusiana na huu mchakato, asilimia kubwa wewe ulianza kupost picha ya Kajala na Kajala akapost picha yako.
Very potential.
Ni kitu ambacho pia tulikuwa tunafahamu, hata mashabiki wenu mna before mlikuwa hamuongei.
Na hapo tulikuwa hata tuongee. Yes.
Na ni kitu ambacho kilitake attention. Unahisi kwa nini?
Kwa sababu watu wamekuwa wakitamani sana mimi na Kay tuongee. Watu wamekuwa wakitamani sana mimi na Kay tuwe kama zamani, kwa sababu tulikuwa ni watu walikuwa wamekuwa wakituambia kwamba urafiki wenu mnapendeza mkiwa marafiki, yani hivyo. So ilimekuwa ni kiu cha watu wengi kutamani kuona kwamba like tuna go back to what we were, and Imetokea, so yeah.
Ni Mama Samia ndio amekutanisha au ni imekwaje?
No, naweza kusema ni CCM kama CCM ndio imetufanya hata tuone ile unity ina matter. Nimesema hapo awali kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho ni cha amani. Kwa nini sisi tuna amani moyoni? Mimi ni binadamu, like just a few days kabla sijasema hivyo niliongea kwenye interview nikasema kwamba labda Mwenyezi Mungu anishukia, maybe afanye ashushe Roho Mtakatifu aniingie ndo ni na Mwenyezi Mungu kafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo yani.
Nice. Na kuwa kwenu sawa ni kwa sababu CCM imefanya hivyo, but nyinyi hamkumaliza tofauti zenu, au mlianza kumaliza tofauti zenu then CCM ikawaleta tena pamoja?
Pretty much naweza kusema kwamba everything just happened. Yani everything just happened and like it just flew. Yani kila kitu kime like kila kitu kime flow, sijui yani piece, kila piece imeanguka kwenye right place at the right time. Kwa hiyo hakuna mtu aliyo force, hakuna mtu aliyeshinikiza. It just happened kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyomfuata
Pia kwenda kutoa comment na nini zikawa viral sana kwenye mitandao ya kijamii. She is your friend, so natamani kufahamu take yako ipoje kwenye hiki ambacho kinaendelea
yani kuhusu nini?
kuhusu hawa. Kwanza kuhusu Aunty Ezekiel na Kusa, what's your comment kuanzia hapo?
No comment. No comment as in when it comes to kwanza mimi sijui kama I don't know. Yani no, usifanye hivi, fanya hivi. Lakini mapenzi
Na mara mwisho mkutana na Aunty Ezekiel ilikuwa lini? Au kuongea naye video call and all that?
ilikuwa ni just juzi. Juzi? Yes, juzi.
So is she pregnant? Wewe unaweza kutuambia kwa ukubwa zaidi kwa sababu umekutana naye.
Hey, sasa jamani, mmenijibu she's pregnant.
Rafiki yake, umeona maybe tumbo, mabadiliko fulani.
Nyewe wenyewe mtamuona. Nyewe mtamuona afu nyewe mtamjudge kama
By the way, she's pregnant na tunajua. Anyway, kumekuwa na utaratibu ambao huwa mnaufanya wewe na Aunty Ezekiel kupeana zawadi hasa kwenye birthday, wewe unamzawadia naye zawadi na nini. Endapo atajifungua mtoto ambaye pia anakuja, utampa zawadi gani?
Ndapo sasa ndo sijajua. Mi waga nikianza kufikiria zawadi like zinakujaga hapo hapo. Nikisema sasa hivi naweza nikasema afu nikaamka niko na mood nyingine then ikawa ndivyo sivyo. So kitakachokuja hapo hapo ndo nitampatia.
Ricky, ulikuwa unasema?
Niko na swali kidogo. Mwaka birthday mwaka jana Aunty Ezekiel uliweza kumzawadia duka la viatu. Lakini watu tukipita hapa tunaona duka limefungwa. Sasa watu wanahisi kama vile
Sasa sijui, mimi nilizawadia tu nikaondoka zangu. Kama kafunga sikafunga mwenyewe jamani. Kama anataka yeye mwenyewe kufunga au akarudi.
Nasikia mlikorofishana ukamnyang'anya duka.
Yesu Kristo, no, hapana. Hapana.
Sio kweli.
No.
Nice. Tuambie take yako kwenye marafiki zako wengi kuenda kugombania ubunge na bahati mbaya kukosa, lakini wengi wao walikuwa wameenda kugombania. Natamani pia kufahamu ulikuwa unatamani labda kwenda kugombania ubunge kwenye bunge fulani?
Not this time around. Kiukweli mimi this time around nilikuwa niko yani mwakani, I mean mwaka huu, mwaka wangu huu niliuanza na akili nyingine tofauti kabisa. I think you guys mmeona. Kwa hiyo my take was just to be in the showbiz, kitu ambacho ninapenda kukifanya na enjoy kukifanya, ni deal na lane yangu. Mambo hayo mengine sijui ya siasa, I don't know. Yani sijui, lakini for the time being, na ndio maana nilianza vizuri na Wema App, nikaja na kipindi, sasa hivi nina tamthilia, kipindi bado kitaendelea, season 2 inaanza tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo yani like nimeamua tu bora nifanye kitu ambacho watu wanapenda. Like watu they like seeing me in front of the camera, watu wanapenda kuniona nikiwa nafanya entertainment, watu wanapenda nikiwa naigiza. Kwa hiyo I think I'm very happy. Yani najikuta na amani sana sana. Kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho napenda. So yeah.
Okay, madam, tuliona ulikuwa CCM hapo awali lakini baadaye ukaja kuswitch ukaingia kwenye chama pinzani kidogo. Nataka kufahamu sasa hivi umerudi CCM. Bado CCM inakupa nafasi ile ile ambayo walikupa kipindi cha nyuma, au kuna wasiwasi kwamba huyu mbona tumuelewi, kuna muda fulani kama ataondoka hivi?
Yani hata sijafuatilia hayo mambo. Me, like I said, me I do things vile ninavyotaka mimi kufanya. Kwa hiyo mimi sijafuatilia kuona kwamba hivi, kwa hiyo sasa hivi mpaka wameniamini kwamba sasa hivi pia niko kwenye hili kundi la Mama Ongea na Mwanao, means kwamba sina tatizo nao. So I lost Papi Nilikuwa lost, nimerudi nyumbani. Hivyo.
All good. Na vipi kuhusu Mama Wema naye, kwa sababu nadhani wakati ulihama na Mama Wema pia naye alikuwa amehama, na vipi sasa hivi amerudi, uko naye sambamba ama bado amebaki upande wa upinzani?
Yeah. Nilikuwa niko naye. Sasa hilo itabidi mumuulize Mama Wema mwenyewe. Ile itabidi mumpigie simu Mama Wema, mumfuate pale Sinza. Anaweza, ana moods naye pia.